Kwa kusimama kwenye viti vyenu na kuimba wimbo wa Naapa na Ahidi. Heshima yako afande.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Bila shaka ni furaha iliyoje kuifikia tarehe ya leo, tarehe 10 Julai, ambayo inatupeleka nyuma mpaka miaka 60, tarehe 10 Julai mwaka 1963. Kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa ndicho kinatukutanisha hii leo hapa katika uwanja wa Jamhuri. Mwenzangu Zaitun Hamisi alikuwa anazungumza vile ambavyo mlikuwa na pilika pilika nyingi kuanzia mlipozindua marathon Juni 25, maonesho ya huduma na bidhaa mbalimbali zinazotolewa na vikosi, lakini mashirika yaliyopo chini ya JKT, shule na vyuo, na hatimaye kilele hii leo. Binafsi unajisikiaje kuifikia tarehe ya leo afande?
Mimi binafsi nina furaha sana. Nina furaha kwa maana kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linatimiza miaka 60 wakati mimi nikiwa kiongozi wa chombo hiki. Kwa hiyo hicho peke yake ni furaha kwangu. Wapo wakuu wengi ambao wamekijenga hiki chombo kufikia hapa kilipo. Mimi nimekipokea ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa wa 15. Kwa hiyo waamini hawa 14 wamefanya mambo makubwa sana mpaka kufikia siku hii ya leo.
Sasa kwenye hayo mambo makubwa ambayo yamefanywa tutakuja kulizungumza hilo kinaga ubaga, mkuu wa JKT. Lakini pengine tukitazama sasa safari yenyewe hii imekuwaje mpaka tunafikia sasa miaka 60 inakuwa inaadhimishwa hii leo kwa kilele chake. Imekuwa ni safari ya aina gani tangu mwaka 63 mpaka hii leo 2023?
Safari hii kwa kweli ni mimi nasema ni safari yenye mafanikio, kwa sababu taifa hili liliasisiwa kutoka kwa waasisi wetu, wakipokelewa Watanzania wakiwa wako kwenye wanaishi kwa makabila yao. Kulikuwa na makabila zaidi ya 120 katika nchi nzima ya Tanzania. Lakini unaweza ukaona kwamba hiki chombo kama Jeshi la Kujenga Taifa ambacho msingi wake waasisi walilenga kabisa kwamba chombo hiki kisaidie kwamba kuwatoa vijana katika mawazo yale ya ukoloni. Vijana wawaze kitanzania, waondokane na mawazo yale ya kutawaliwa yaliyokuwa kutoka kwa wakoloni waliokuwa wametutawala kwa miaka yote hiyo iliyokuwa imepita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vijana walipokuwa wanaingia katika makambi, wakifanya majukumu yao kwa umoja, wakishirikiana katika kufanya kazi, wakitengeneza umoja wa kitaifa. Umoja ule wa kitaifa ukiuangalia sasa hivi umekuwa ni tunu moja, ni kitu moja cha muhimu sana kinachosababisha huu umoja tulionao mpaka sasa hivi. Usalama wetu katika nchi, hakuna shida ndani ya Tanzania, inatokana na mafanikio ambayo mojawapo ya chombo ambacho tunaweza tukasema kimechangia sana ni hiki chombo cha Jeshi la Kujenga Taifa.
Basi na shaka afande, umegusa hapo kwenye namna ambavyo safari imekuwa. Pengine kuna nyakati ambazo JKT ilipitia ambazo unaweza kusema pengine kwa muono wa kawaida ilikuwa ni kwenye mapito ya kawaida, kusitishwa mafunzo na hatimaye yakaanza kurudi kwa awamu, kwa maana ya kurudishwa kwenye yale ambayo yalikuwa ni ya kujitolea, lakini na baadaye vile vile yakarejeshwa mafunzo ya mujibu wa sheria ama mafunzo ya lazima. Kwenye nyakati hizi ambazo mafunzo haya yalikuwa yamesitishwa kwenye hii safari afande, ni athari zipi pengine zilionekana kwa jeshi lenyewe tukianza, lakini na kwa taifa, kama kwenye huo msingi ambao umeusema safari ilivyokuwa na mambo ambayo yamefanikisha JKT?
Unaweza ukaangalia tu kwamba ni kweli kuanzia miaka ya 70 mpaka kuja miaka ya mwanzoni ya 90, nchi ilipitia kwenye kidogo misukosuko ya kiuchumi, na unaweza ukaona kwamba uwezo kidogo wa kuweza kuhudumia Jeshi la Kujenga Taifa, uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba mafunzo ya vijana yanafanyika vizuri ulipungua. Kwa hiyo kutokana na muktadha huo, serikali ililazimika kusimamisha kidogo mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda, ambapo mwaka 1993 mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ya kujitolea yalisimama. Lakini mwaka 1994 mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria yale ya lazima na yenyewe yalisimama. Sasa katika kipindi hicho hapo katikati, viongozi wetu nadhani waliona Waliona mapungufu, waliona utofauti uliokuwepo kati ya mafunzo yalipokuwa yanafanyika na baada ya mafunzo kusimama. Kwa hiyo kwa umoja, kelele wabunge wetu, viongozi wetu kwa ujumla waliona kwamba kuna kitu kimepungua. Kwa hiyo mafunzo haya mwaka 2001 yalirejeshwa tena katika ule utaratibu wa kujitolea. Mwezi Oktoba mafunzo haya yalirejeshwa mwaka 2001 Operation Mkapa, na ilipofika 2013 mafunzo ya mujibu wa sheria, mafunzo ya lazima yalirejeshwa tena. Lakini kwa kipindi hiki sasa, kutokana na changamoto mbalimbali, yalirudi sasa katika yakiwa na kipindi cha miezi mitatu, sio miezi ile ya awali ambayo ilikuwa ni mwaka mmoja na baadaye ikawaja kuja kuwa miezi 6. Lakini sasa ilikuja mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo hivyo ni vipindi ambavyo vimepitia Jeshi la Kujenga Taifa mpaka kufikia lilipokuja kurejea tena. Ndio.
Sasa kwa upande wa athari kwa sababu tunajua kwenye dhima ama majukumu yake ya msingi, malezi ya vijana, uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa, kuna namna ambayo kutokana na kusitishwa kwa mafunzo haya maeneo yaliathirika ama nchi ilipita salama tu afande?
Athari ninapo tukizungumzia athari, wengine unaweza usizione athari za moja kwa moja. Yaani mtu anataka aone kitu kama kimetokea, alafu lakini athari zilikuwepo. Kwa sababu vijana maadili yalianza kupotea. Ni vijana na vijana nao wazungumzia ni wale vijana waliokuwa wamelengwa kwa ajili ya mafunzo haya. Ukiangalia mujibu wa sheria yalilenga zaidi vijana wale ambao walikuwa wanamaliza kidato cha sita, vijana waliokuwa wanamaliza vyuo mbalimbali, vijana waliokuwa wa vyuo vya kati na vyuo vya vyuo vikuu. Kwa hiyo unaweza kaona migomo, vitu kama hivyo vilikuwa vinajitokeza mara kwa mara. Lakini ukiangalia ukirudi nyuma, kwa sababu athari inapotokea kitu fulani inawezekana isiwe kitu kimoja kilichosababisha, lakini unaweza ukifanya review unaweza kaona kwamba mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa ni sababu mojawapo. Ndio naweza kusema hivyo.
Sasa kutoka kwenye safari ya jeshi kuwa chombo ambacho kujiunga kwake ilikuwa ni kulazimishwa, historia inatuambia hivyo. Haikuwa rahisi tangu maono haya yalipoasisiwa na kina Joseph Nyerere wakiwa vijana wa TANU Youth League, lakini hatimaye mawazo yale yakapewa baraka na baraza la mawaziri chini ya uongozi wa hayati baba wa taifa, mpaka migomo ya kushinikiza mafunzo yale yasiwepo ama yasiwe ya lazima. Lakini tunakuja kwenye zama hizi ambazo mafunzo ya jeshi la kujenga taifa yanaonekana kama ni lulu, watu wanataka kuja kwa wingi. Pengine unalitathmini vipi hilo afande, hasa kwenye eneo hili la mafunzo ambayo ilikuwa namna ya ujiungaji wake ilikuwa ni lazima fulani hivi na watu wakiweka migomo, hasa kundi la wasomi, na hatimaye sasa hivi pengine karibu kila mtu anataka apite JKT?
Naweza kusema wakati ule mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kama yanavyosema kundi lile la lazima ilikuwa ni compulsory. Compulsory kwa maana kwamba ulikuwa huwezi kujiunga na masomo ya chuo kikuu baada ya kumaliza kidato cha sita bila kuwa na cheti cha Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini compulsory kwa maana kwamba ili huyu kijana aliyemaliza kidato cha nne akaenda kufanya kozi nyingine mbalimbali ili aweze kuingia kazini, kuanza kazi katika taasisi mbalimbali au katika idara za serikali, alilazimika kuwa amepita mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ilikuwa na ulazima wa namna hiyo. Kwa hiyo mtu ilikuwa ni lazima ahudhurie mafunzo ili aweze. Baadaye sasa hivi kundi hilo lipo la lazima, lakini halina ulazima kivile, kwa sababu wapo wengine bado uwezo wa Jeshi la Kujenga Taifa halina uwezo wa kuchukua vijana wote wanaostahili. Kwa hiyo huwezi kusema ni lazima sasa, kwa sababu lazima kuna wengine ambao walitakiwa kwenda lakini hawakupata nafasi kwa sababu ya kukosa nafasi. Kwa hiyo si kitu cha ambacho kinaweza kukusababisha usiingie chuo kikuu au usiweze kwenda ofisini. Lakini zipo kazi zingine ambazo zinahitaji uzalendo wa hali ya juu. Nahitaji kijana aliyefanya mafunzo ya kijeshi, aliyepata mafunzo ya uzalendo, aliyepata mafunzo ya kuifia nchi yake ili aweze kuitekeleza kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba hasa kuingia katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama unalazimika uwe umepitia katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo hali hiyo imesababisha sasa kuwa na hamasa ya watu wengi kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, kuona kwamba kigezo kile cha kuwafanya, kwa sababu katika vijana hawa wasomi wa sasa hivi wapo wanaotaka, wapo wenye nia ya kutaka kujiunga na hivi vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kigezo kimojawapo cha kujiunga na hivi vyombo vya ulinzi na usalama ni kwamba umepitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba sasa hivi wimbi limekuwa ni kubwa sana la vijana kutaka kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi nafikiri ndiyo sababu kubwa sana.
Hongereni sana kwenye hilo, na umegusia eneo ambalo pasi na shaka lilikuwa mbele kuja kutizama kwenye eneo la mwelekeo, kwa sababu tunajaribu kufanya tathmini ya safari ya JKT ilipotoka, ilipo na kule ambako jeshi hili linaelekea. Nikikurudisha nyuma kidogo kwenye eneo la kwamba JKT sasa haiwezi kujitosheleza kuwabeba wanafunzi wote ama wahitimu wote ambao wanapaswa kwenda vyuo vikuu kwenye hilo kundi la lazima, ili mtazamaji anayetufuatilia kupitia kipindi cha Jambo Tanzania kadhalika na anayetufuatilia kupitia kipindi cha asubuhi hii cha TBC Taifa hivi sasa, unamwambia nini kwenye eneo hili sasa, mikakati ambayo jeshi inayo kuhakikisha sasa pengine huo ulazima unakuwa ni lazima kweli kweli, ili wote kama ni kupita JKT, na tunajua sasa hivi afande kwamba kwenye baadhi ya maeneo ajira zinapotangazwa kigezo mojawapo ni kwamba ulipita JKT. Sasa ili wengine wasiachwe nje ya huo mfumo, ni kipi ambacho mnakuja kukifanya mbele sasa baada ya kuwa mmeadhimisha miaka 60 hii leo?
Mimi nipende kwanza niishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba chombo hiki cha Jeshi la Kujenga Taifa kinapatiwa uwezo ili kiweze kuwachukua vijana wengi zaidi. Yeye mwenyewe binafsi amekuwa mstari wa mbele kabisa, lakini kupitia serikali yake na bunge lake imekuwa kila mwaka wanaongeza, imekuwa likiongezewa budget ili kuhakikisha kwamba linaweza kuongeza miundombinu ili tuweze kuongeza makambi mengine na hatimaye tuweze kuwa na uwezo wa kuweza kuwachukua vijana wengi zaidi ambao wataweza kuja kutumia kufanya mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo ya uzalendo, mafunzo ya ukakamavu, mafunzo ya kuwafanya wawe tayari kupenda kazi, ili tuweze kuchukua vijana wote wanaomaliza kidato cha sita. Idadi inayomaliza sasa hivi kidato cha sita sasa hivi unakwenda mpaka 100,000. Kwa hiyo tunajitahidi na nishukuru sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuchukua zaidi ya kufikia nusu ya vijana hao wanaweza kuchukuliwa kwenda kuingia Jeshi la Kujenga Taifa.
Kila la heri sana kwenye pengine kufikia sasa hiyo mipango ama malengo ambayo mmejiwekea afande, kwa sababu najua kusherehekea jambo moja, lakini tathmini ndio jambo la msingi zaidi na kwenye malengo hayo ambayo mmejiwekea. Tukitazama sasa kwenye ilipo hivi sasa JKT, umetupitisha kwenye historia hapa ya ilikotoka na sasa tutazame kwenye ilipo. JKT limejipambanua zaidi hivi sasa kutoka tu kwenye eneo lile la malezi peke yake ya vijana, lakini sasa eneo la uzalishaji mali, mambo makubwa yanafanyika huko, lakini ushiriki wa ulinzi wa taifa hilo halipingiki. Tukiangalia kwenye eneo hili la uzalishaji mali, ni kwa kiasi gani safari hii ya miaka 60 imekuwa ni endelevu kwenye eneo la uzalishaji mali, na ninyi mnajivunia kwamba mmehusika kwa kiasi gani kwenye hili eneo?
Kwa kweli mtangazaji, mimi ni kwanza nina furaha katika kwamba mwaka 1981 shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa. Lengo la kuanzisha shirika hili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba shirika hili linafanya biashara, shirika hili linazalisha mali, likizalisha lifanye biashara kwa tija, kwa maana kwamba liweze kusaidia serikali kwamba kuhakikisha kwamba inaweza kugharamia gharama za kuwatunza vijana katika makambi na kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo yao. Lakini vile vile liweze kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Sasa mimi nasema malengo hayo yametimizwa kwa sababu jeshi la shirika la Suma JKT limekuwa likizalisha, likipata faida, faida ile inasaidia katika kulea vijana hao ambao wako katika makambi. Shirika hili limetumika kama ni darasa kupitia miradi yake ni darasa kwa vijana hawa ambao tunawalea katika makambi haya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini shirika hili linatoa gawio kwa serikali, kwa hiyo linachangia katika uchumi wa nchi yetu vile vile. Lakini shirika hili ni sehemu, ni mlipa kodi mkubwa vile vile katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja majukumu yake yale ya msingi, jukumu la kuhakikisha kwamba linasaidia katika malezi ya vijana na jukumu la kuhakikisha kwamba linasaidia katika kukuza uchumi wa nchi, limekuwa likitekeleza jukumu hilo. Vile vile shirika hili kupitia kampuni zake za ujenzi. Mtangazaji, nadhani unaelewa kwamba shirika la uzalishaji mali Suma JKT lina kampuni ya ujenzi ambayo ni Class 1 Tanzania, ambayo imeshiriki katika kujenga miradi mikubwa na miradi mingine ikiwa ni miradi ya kimkakati katika nchi hii. Tumejenga Ikulu ya Chamwino kwa ufanisi kabisa, Ikulu ambayo ni copyright, ni mfano wa Ikulu ya Dar es Salaam, Ikulu ya Magogoni ambayo imehamishwa kuja Dodoma. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kazi ile imefanywa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kampuni yake ya Suma JKT na vijana wake wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa gharama zile, kwamba kama wakiwa ni sehemu ya kuhudumia taifa, kwa sababu jeshi hili lilipoanzishwa, Jeshi la Kujenga Taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema na nukuu kwamba wanaanzisha jeshi, tunaanzisha Jeshi la Kujenga Taifa ambalo linatokana na vijana wenye shauku ya kulitumikia taifa lao. Lakini taifa linahitaji huduma ya vijana, na vijana hawa wako tayari kulitumia taifa lao. Kwa hiyo vijana hawa walitumika kujenga Ikulu. Kwa hiyo kiasi kwamba tunaweza kusema kama kazi ile ingefanywa na mkandarasi mwingine wa kawaida, gharama yake ingeweza kuwa kubwa zaidi kuliko hiyo gharama iliyotumika katika kujenga Ikulu ile. Kwa hiyo sehemu ya gharama hiyo imeweza tumeisave tuseme, kutokana na matumizi ya vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa hili kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo mimi niseme, unaweza kukumbuka ukuta wa Mererani, baada ya kuona madini yetu yanapotea potea katika utaratibu ambao sio mzuri, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kipindi kile hayati Joseph Pombe Magufuli alitoa amri kwamba jeshi lijenge ukuta. Ukuta ule ulijengwa na Jeshi la Kujenga Taifa katika kipindi kifupi na kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo ni miradi mingi. Mji wa serikali sasa hivi tuna majengo zaidi ya 9, majengo ya wizara pamoja na idara mbalimbali za serikali 9 ambayo yanatekelezwa na kampuni ya Suma JKT. Lakini awamu ya kwanza vile vile tulijenga majengo ya wizara 6 yalitekelezwa na Suma JKT vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba shirika la Suma JKT limeshiriki kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba linatekeleza yale majukumu yake ya msingi, yale malengo yake ya kuanzishwa kwa shirika lile yamekuwa yakitimia.
Hongereni sana kwa mara nyingine tena. Ni Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, akiyapambanua yatokanayo na kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa tangu kuanzishwa kwake mwaka 1963 mpaka hii leo 2023 Julai 10, ikiwa kilele chake ni leo na ni katika uwanja huu wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Ulikuwa ukieleza hapa afande kuhusu hiyo miradi ambayo mmeitekeleza na namna ambavyo pengine imekuwa ni kielelezo na mafanikio kwenu ninyi kama JKT, lakini kwa upande wa wananchi huku mmeigusa vipi jamii moja kwa moja kupitia utekelezaji wa miradi kama hiyo na namna ambavyo mmeona kweli na wao imani imejengeka kupitia yale ambayo JKT inayofanya?
Naweza kusema tu kwamba miradi mingi ambayo tunaitekeleza inagusa jamii moja kwa moja. Sehemu yoyote lilipo kambi la jeshi lazima utapata huduma ya hospitali, Utapata huduma mbalimbali ambazo moja kwa moja zinachangia katika kuhakikisha kwamba mwananchi anafaidika moja kwa moja na uwepo wa jeshi katika maeneo yake. Lakini vile vile unaweza ukaona kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lina kampuni mbalimbali. Suma JKT wana kampuni ya ulinzi. Kampuni ile inatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Sasa hivi vijana zaidi ya 15,000 wameajiriwa katika kampuni ile. Kwa hiyo ni kama sehemu ya kupunguza tatizo la ajira katika nchi, lakini vile vile tunatekeleza ilani ya Chama Tawala cha Mapinduzi. Chama tawala kina katika ilani yake kuna eneo la kuongeza ajira kwa Watanzania, kwa vijana wa Tanzania. Kwa hiyo mojawapo ya kampuni ya kazi ambayo inatekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa ni pamoja na kutekeleza ilani ya chama tawala kama hivyo tunavyoona. Lakini tumegusa watu katika maeneo ya usafi, tunasafisha majiji, tunafanya kazi hizo.
Na kwenye eneo hilo la huduma mbalimbali, afande, natambua kuelekea kwenye siku ya leo ambayo ni kilele, mlikuwa na wiki ya maadhimisho hapa ambayo mmeendesha shughuli mbalimbali jiji la Dodoma, lakini na maeneo mbalimbali. Ni wiki ambayo vile vile ilitanguliwa na JKT Marathon kama ambavyo alisema mwenzangu alipo studio za Mikocheni Zaituni Khamis. Hizi huduma mlizozifanya, maonesho ya bidhaa na mambo kama hayo, kwenda kugusa jamii, kupeleka misaada aina kwa aina kwenye hospitali, vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum na vitu kama hivyo, ni kwa kiasi gani na vyenyewe vimewasogeza zaidi na jamii na mnajivunia vipi kwamba mmeweza kuigusa jamii kihivyo?
Ndugu mtangazaji, Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Wananchi ni jeshi la Watanzania. Kwa hiyo wakati wote linawagusa Watanzania, linakuwa karibu na Watanzania. Ni jeshi ambalo liko kwenye jamii, linaishi na jamii siku zote. Kwa hiyo katika maadhimisho haya tangu tulipozindua, yalipozinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango pale katika maeneo ya Suma House tarehe 1 mwezi wa 7 2023, tumefanya vitu vingi sana. Kwanza wananchi wamefika katika maeneo yale kwa wingi sana. Wameweza kupata, wengine wamepata huduma, wamenunua vifaa ambavyo vinatengenezwa na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile wamepata ushauri mbalimbali una aidha wa kilimo au uvuvi, ufugaji unaotokana kutoka katika wataalamu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini unaweza kaona kwamba katika kipindi hicho tuliingia kwenye jamii kwenda kutoa misaada katika maeneo mbalimbali ambayo misaada kwa wahitaji. Tumeenda kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumechangia damu kwa wingi. Vijana walihamasika na wameweza kuchangia uniti za kutosha kabisa katika benki ile ya damu kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzetu. Yeah. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba tulikuwa karibu sana na jamii na tutaendelea kuwa karibu kwa sababu ni jeshi la wananchi.
Sasa muda wetu umetutupa mkono kweli kweli, lakini kuna maeneo ambayo ningetamani tuyagusie, mkuu wa JKT. Lakini kwenye eneo la mwelekeo sasa, miaka 60 ndio hii leo ni kilele, mnajipambanua vipi kuelekea pengine miaka 60 mingine ijayo?
Kama utaratibu wetu ulivyo, sisi tunajitathmini, tunajifanyia vipimo kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo ninaamini sherehe kama hizi za leo zitakuwepo miaka 70 ijayo. Miaka 70 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ina maana miaka 10 ijayo tena tutakuwa na sherehe kama hizi. Tutajipima nini sasa hivi, mapungufu yetu ni nini. Tunaona kwamba sasa hivi jeshi linahakikisha, tunapambana kwamba tuhakikishe kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo tuna kipimo cha miaka 10 ijayo, taona kama jeshi litakuwa kabisa limeweza kujitosheleza kwa chakula na kuweza kujilisha chenyewe kwa chakula. Lakini kipimo chetu kingine tunataka kuelekea kwamba tuhakikishe kwamba vijana wote wanaostahili, hasa wale wa mujibu wa sheria, wanaweza kujiunga na mafunzo haya na kufanya kutekeleza mfano. Kwa hiyo ndio malengo yetu yajayo, kwamba tuhakikishe kwamba vijana wote Wanaostahili na hasa wale wa mujibu wa sheria wanaweza kuhudhuria mafunzo haya na kuyafanya. Kwa hiyo hiyo ndio na hiyo hatuwezi kuifikia bila kutengeneza miundombinu, kuwa na miundombinu ya kutosha, tuwe na makambi ya kutosha ili kuweza kufikia katika lengo hilo la kuwachukua vijana wote. Kazi hii imekuwa inafanywa na nina furaha niweze kuthibitishia kwamba serikali yetu inaendelea kuunga mkono jambo hili na inaendelea kutuwezesha kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia katika malengo hayo ya kuhakikisha kwamba tunachukua vijana wote. Lakini kumbuka tatizo tulilonalo, tunajaribu kwenda na theme, tunajaribu kwenda na viongozi wetu wanasemaje, wanataka nini. Mheshimiwa Rais anatamani sana nchi hii iwe ni ghala la chakula, nchi za jirani zikimbilie hapa kupata chakula. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa linaona kama linaiona hiyo ni fursa. Kwa hiyo katika kipindi kijacho cha kuelekea miaka 10 ijayo mingine, tunataka kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linazalisha chakula cha kutosha kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa chakula nchini.
Sasa kwenye mkakati huo kila laheri, najua ni kupitia ule mkakati wa kimkakati wa kilimo, mifugo na uvuvi. Sawa, kilimo mkakati. Kwenye eneo lingine la changamoto, kumekuwa mnaandikisha vijana ndio, lakini hasa kwenye ile kundi la wa kujitolea, matarajio pengine ya wengi, pamoja na kwamba mnatoa elimu mara kwa mara, ni kwamba wanaenda wakapate fursa ya kuandikishwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na pengine kupata ajira kwenye vyombo vingine, kwa sababu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lenyewe linaandikisha, sio kuajiri. Huo mtazamo mmekuwa mkipambana nao vipi? Kwa sababu naelewa fika elimu mnatoa kwa kina.
Lengo sisi ni kuendelea kuboresha mitaala yetu, kwa sababu lengo la Jeshi la Kujenga Taifa sio kuwaajiri vijana hawa, linawaandaa vijana hawa, kuwapatia stadi za kazi ili vijana hawa waweze kujitegemea. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunatengeneza mitaala mizuri zaidi katika kuhakikisha kwamba tunawafundisha elimu ya ufundi stadi, wanajifunza uzalishaji mali kwa aina mbalimbali, lakini vile vile tunajaribu kuwa kiungo kuwaunganisha na taasisi za mitaji ili kuhakikisha kwamba baadaye vijana hawa wanaweza wakapata mitaji na wakaweza kujiajiri wenyewe katika wanaporudi katika maeneo yao ya awali. Lengo letu sio kuhakikisha kwamba vijana hawa ni kuwaajiri katika vyombo vya ulinzi na usalama ni sehemu tu, kwa sababu miongoni mwa kazi tunazozifanya na majukumu tuliopewa ba Jeshi la Kujenga Taifa ni kuhakikisha kwamba tunaandaa vijana wa Kitanzania, tuwape mafunzo ya awali ya kijeshi ili watakapohitajika katika vyombo hivi vya ulinzi na usalama waweze kuandikishwa katika vyombo hivyo au kuajiriwa katika vyombo hivyo vya ulinzi na usalama.
Nikushukuru sana afande, lakini tunapomalizia mazungumzo yetu hapa, mkuu wa JKT, swali la uchokozi kidogo. Najua kuna mpango ule wa watumishi wa TBC ambao hawakupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ili limefikia wapi? Ni lini wanaenda kuripoti kwenye kambi?
Ili ndugu mtangazaji, naona una haraka sana, lakini tunalifanyia kazi. Tunalifanyia kazi pamoja na mkurugenzi wa TBC, tutalifanyia kazi. Na sio wewe peke yako, wapo wafanyakazi wengine wengi sana ambao ninaamini wangehitaji kuja kufanya mafunzo haya, lakini hawakupata nafasi hiyo. Kwa hiyo nafasi iko wazi na mimi naendelea kulifanyia kazi.
Kila la heri sana. Na hilo alikuwa kwa sababu yangu mimi, kwa wale ambao hawajapita JKT lakini wako TBC na taasisi nyingine.
Kaa tayari.
Nakushukuru sana Meja Jenerali Rajabu Mabele.
Asante sana, nakushukuru sana na ninawashukuru wote kwa kunisapoti katika kuhakikisha kwamba tunasherehekea miaka hii 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. TBC akiwa ni mshiriki mmoja muhimu sana aliyesaidia sana kuhakikisha kwamba tunafikisha sherehe hizi siku hii ya leo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, namshukuru sana mkurugenzi wa TBC ndugu yangu Daktari Lioba, kwa kweli amesaidia sana. Lakini vyombo vingine vyote vya habari nchini wamekuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha kwamba jambo hili linawafikia Watanzania na wamelipata na wengi sasa hivi habari iliyoko mjini, habari iliyopo kwenye mitandao mbalimbali ni habari ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Asante sana mkuu, kila la heri, ikawe siku njema kabisa.
Amina.
Na ni Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, akiupambanua mwelekeo hapa tukizungumza mwishoni kabisa, lakini lilipo hivi sasa Jeshi la Kujenga Taifa na mahali ambapo limetoka miaka 60 iliyopita.